Chokoza sasa mambo,
Mureke kuncokoza rwose, mbanze mwakire umushitsi.
mwache kwanza kidogo, tuanze polepole, tupande kabisa, tutafika kesho
Mwitonde gatoya. Noneho tubanze tugende buke buke, turagenda tuzamuka buke buke, tuzagezeje ibintu byose byamaze kwegerana.
mambo yalishakuwa kabisa mabarabara. Mjisikie huru.
Mwumve ko muri amahoro hano.
Nchi yetu ni nchi ya amani.
Igihugu cyacu ni igihugu cy'amahoro.
Hii mioyo yote inajaa furaha juu yenu,
Aba bantu bose buzuye umunezero ku bwanyu.
msijali,
Ntimugire ikibazo,
mjisikie nyumbani kabisa.
mwumve ko muri mu rugo.
Chenye mtataka muongee, muongee,
Icyo mushaka kuvuga mukivuge,
chenye mtashauri au kukemea mkemee,
inama mutanga cyangwa se icyo mukemeye mubikore rwose uko umwuka bibaha.
mjisikie huru kama nyumbani kwenu.
Mwumve ko muri mu rugo iwanyu.
Asante sana.
Asante cyane.
Hebu tena tupige makofi kumpokea.
Reka rero twongere tumukomere amashyi menshi tumwakire. Yes. Ariko yeme, ayo niyo mashyi yo kumwakira koko?
Hallelujah.
Ayo niyo mashyi yo kumwakira?
Hallelujah. Hallelujah.
Ayo niyo mashyi yo kumwakira? Yes, Imana ibahe umugisha cyane.
Amen. Asante, asante sana. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mahali niliwahi kusema
Hari ahantu nigeze mvuga,
kuna vitu vyote vinaweza kubadilika kwa namna yoyote,
hari ibintu byose bishobora guhinduka mu buryo ubwo ari bwo bwose,
lakini Yesu tu hawezi kubadilika kwa namna yoyote.
ariko Yesu ni we wenyine udashobora guhinduka.
Kuna vitu vya namna zote vinaweza vikajikataa kwa namna yoyote,
Ibintu byose bishobora kwanga mu buryo ubwo ari bwo bwose,
lakini Yesu tu hawezi kujikataa mwenyewe.
ariko Yesu wenyine ni we udashobora kwanga.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi leo kukanyaga kwenye hii madhabahu ya Goshen.
Ndashima Imana kuko Imana impaye gukandagira aha ngaha kuri aka gatuti ka Gosheni.
Inawezekana kwamba kwako ni rahisi kwa sababu umezoea kuja hapa,
Byoshoboka ko kuri wowe ubona ko ari ibisanzwe kubera ko wamenyereye kuza hano,
lakini amini usiamini,
ariko ubyemere cyangwa ntubyemere,
hata wewe, hata kama unakaa nyumba hiyo, sio rahisi kuja hapa.
nawe nubwo waba utuye hariya ntiwakwishoboza wenyine kuza hano.
Ni neema Mungu amesema uwe hapa.
Ni ubuntu wagiriwe gusa kugira ngo ube aha ngaha.
Kwa hiyo ukiwa nyumbani mwa Mungu hapa,
Noneho iyo turi hano mu nzu y'Imana,
furahi kuliko ambavyo umefurahi mahali pengine popote.
ujye unezerwa cyane,
Shangilia kuliko ambavyo umewahi kushangilia kitu chochote kizuri kwa maisha yako,
uze uhimbaza Imana kurusha ibindi bintu ibyo ari byo byose.
kwa sababu hakuna kitu kinachozidi thamani ya nguvu ya msalaba.
Nta kintu kirusha agaciro imbaraga z'umusaraba.
Yes, wana vitu vyote vizuri,
Ibintu byose byiza,
wana kila namna ya sifa,
ibintu byose by'icyubahiro,
lakini hakuna moja iliyofikia thamani ya nguvu ya msalaba.
nta cyubahiro na kimwe kingana n'imbaraga cyangwa se imbaraga z'umusaraba.
Kumjua Yesu ni neema.
Kumenya Imana ni ubuntu.
Mimi nilikuwa Muislamu, kila mara nawaambia hivi,
Jewe nari umuyisilamu, buri gihe njya mbivuga.
Nilipomjua Yesu hivi
Kumenya Yesu,
kwangu, hata siwezi kusimulia kwa sababu hakuna thamani ya kitu nimewahi kuona kama hii neema
jewe sinzamenya nuko nabivuga, kuko nta kintu na kimwe nari nabona nk'ubu buntu twagiriwe bwo kumenya Imana.
ya kumjua Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Watu wengi wanapigania dini zao,
Abantu bashobora kurwanira amadini yabo,
lakini hawajui wanachokipigania.
ariko ntibazi ibyo barwanira.
Mara moja tu Yesu akasema,
Ariko igihe kimwe Yesu aravuga ngo
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo.
Hakuna nabii yoyote aliyewahi kusema
Nta muhanuzi n'umwe wigeze avuga,
kwamba mimi ndimi njia, hayuko.
nta muhanuzi wigeze avuga ngo ni jewe nzira,
Mimi ndiye kweli, hayupo.
kandi nta wavuze ngo ni je kuri, nta muhanuzi wabivuze, nta n'uwavuze ngo ni jewe buzima, ntawe.
Mimi ndiye uzima, hayupo. Kama aliyekuwako alitumwa, alitumwa akapita akaenda,
Ashobora kuba yaratumye iwawe akahaca akigendera,
lakini hajawahi kusema mimi ndimi njia.
ariko ntiyigeze avuga ngo ni jewe nzira.
Lakini mwanaume mmoja tu
Ariko umugabo umwe
Simba wa kabila la Yuda,
intare yo mu muryango wa Yuda,
shujaa wa msalaba, mshindi wa kaburi,
intwari y'umusaraba, uwatsinze urupfu na kuzimu.
akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Aravuga ngo jewe ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, kandi
Na ni marufuku, hakuna mtu yoyote anaweza kuja pale alipokaa baba yangu
nta muntu ushobora kuza hariya data ari
bila mimi.
adaciye muri jewe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dini zote
Rero amadini yose
hata yangekuwa makubwa
nubwo yaba ari manini,
hayawezi kuthubutu kukufikisha pale
ntabwo yashobora kukuzamura ayo madini ngo hagire ahagushitsa, ahubwo Yesu wenyine.
ila Yesu peke yake. Kwa hiyo uliyemjua Yesu
Yes. Rero wewe wamenye Yesu,
una kitu cha thamani kuliko chochote kile.
ufite ikintu cy'agaciro kuruta ibintu ibyo ari byo byose.
Haleluya.
Haleluya.
Jina langu naitwa Rose Muhando.
Jewe nitwa Rose Muhando,
Mimi nimetoka Tanzania.
navuye muri Tanzania,
Mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
ndi umuntu muto cyane mu bwami bw'Imana.
Inawezekana kwenda Ulaya ni muujiza,
Byashoboka kuja nko mu Burayi byaba ari igitangaza,
lakini mimi kualikwa Uganda ni muujiza mkubwa kwa mwaka 2024.
ariko jewe kuza hano Uganda ni igitangaza gikomeye cyane.
Na namtukuza Baba kwa hili.
Ndashima Imana ku bw'ibi yakoze.
Mwaka huu Mungu aliamua nianzie hapa.
Uyu mwaka rero Imana yashimye ko mpera hano. Yes.
Hai. Hata nilimuuliza Mungu kwa nini?
Nabajije Imana ni ukubera iki?
Kwa hiyo ukisikia kila kitu mwaka leo kimeenda viral,
Uwumva ikintu cyose uyu mwaka,
basi madhabahu ya Goshen imehusika 100%.
aha uyu mwaka ibintu byose uko bizagenda neza, aka gatuti ka Gosheni gafite uruhare mu bintu byanje uko bizaba bigeze muri uyu mwaka.
Maana hili
Yes.
nimeanza mwaka nikiwa hapa.
Kubera ko umwaka mutangiriye hano muri Gosheni,
Kwa hiyo ninaona mwanzo wangu umeanzia hapa Gosheni.
noneho itangiriro ryanje ritangiriye i Gosheni muri uyu mwaka.
Haleluya.
Ariko hariya hepfo nta mashirahamwe.
Unajua Goshen kwenye Biblia
Noneho muri Gosheni ndanayizi no muri Bibiliya,
ni mahali palikuwa na malisho, wanyama walikuwa wanachungwa pale.
ni ahantu bajaga kuragira amatungo, hari ibyatsi byinshi n'amazi meza,
What? Yes, kulikuwa na maji, kulikuwa na majani, kulikuwa na malisho mazuri.
hari amazi n'ubwatsi ahantu heza.
Kwa hiyo hapa pana malisho mazuri, pana maji mazuri, pana utulivu, pana kila kitu.
Rero hano hari ibyo kurya byiza, hari amazi meza, haratuje, hari ikintu cyose.
Ndiyo, Bwana awabariki sana.
Yego, Imana ibahe umugisha cyane.
Lakini la mwisho nimshukuru sana
Ijya nyuma rero reka nshime cyane pasiteri wanje Bigimba, Imana iguhe umugisha cyane, Imana igukorere ibikomeye.
pasta wangu Bigambo. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Tuliongea simple.
Twavuganye buke cyane,
Hakukuwa na mambo mengi.
nta nubwo yambwiye ibintu byinshi, kandi nta n'ibyo yambajije byinshi.
Hakukuwa na maswali. Kulikuwa na kila kilichoongelewa kilikuwa ni jibu basi hivyo.
Noneho twaravuganaga umuntu akabaza umuntu kimwe akamusubiza basi, nk'uwaye uvugana n'inshuti yiwe bisanzwe.
Hivyo tu. Kama mtu anaongea na rafiki yake tu wa miaka mingi, akamwambia twende tutembee town, ni hivyo.
Noneho tugende tuje gutembera,
Lakini kumbe neno lililotoka kwa Bwana
ariko ijambo ryari rivuye ku Mana, kubera ko ijuru ryari rinshigikiye, ijuru ryari rinshigikiye.
huwa linashikiliwa na mbingu na linathibitishwa na mbingu. Si nimekuja, niko hapa.
None dore ndi hano,
Nimekuja tu.
nimekuja kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali mchungaji akaniambia, kuna mtu mmoja ameniambia Rose hawezi kuja, hawezi kuja.
Noneho hari umuntu umwe wambwiye ngo yaravuze ngo ye ngo Roza ngo ntashobora kuza hano.
Sikiliza, nina miezi mitatu nikiwa Nairobi ile Kenya na mikoa yake yote.
Maze amezi 3 mbanzunguruka Kenya yose no mu ntara yose.
Nimemaliza ile nchi Bwana aliponituma kwa mwaka 2023.
2023 Imana yantumye muri Kenya.
Miezi mitatu nimemaliza mji mmoja unaitwa Kitale, mchungaji pale nyuma kutoka Kenya anajua.
Mchungaji Juma arahazi, maze igihe kinini amezi 3 ndi Kenya mbaye nkora imirimo y'Imana muri izo ntara.
Nikamaliza nikaanza safari ya kuja huku.
Noneho navuyeyo mpita ntegura urugendo rwo kuza hano.
Sisi ratiba yetu tunamwambia Mungu nikimaliza hapa naenda wapi? Mungu anakuambia geuka.
Noneho nje uko nzambikora nzambwira Imana ngo siyo ndangije hano ndaja hehe, Imana ikabimbwira.
Hiyo. Nikimaliza hapa naenda wapi? Wakati mwingine ananileta mjini na wakati mwingine ananipeleka kijijini kulala chini.
Hari igihe Imana izinyohereza mu cyaro iyo ngiyo nkaja kurara hasi mu ivu.
Hey, mimi kazi yangu ndiyo nakwenda naenda.
Noneho Imana imbwiye jewe ndagenda gusa.
Nikimaliza kwenda kijijini Bwana ananileta mjini mahali pa juu.
Noneho navuye iyo ngiyo mu cyaro kuryama hasi, Imana igahita injana mu muryi heza, nkaja kuryama ahantu heza cyane.
Haleluya. Kwa nimejifunza kutii.
Kubera ko nigishijwe kubaha,
Nimejifunza kusikiliza Mungu anachotaka.
nigishijwe kumenya icyo Imana ishaka.
Nilikuwa nimetaka kumwambia mchungaji nimechoka, hata siwezi tena kutembea. Mwaka mzima nimekaa nyumbani kwangu siku 7 ndani ya mwaka.
Nariko mbwira umushumba ati ndarushe muri uyu mwaka wose nabaye mu rugo nk'iminsi 7 gusa.
Ukiona nimenenepa, nimenenepea tu makanisani, maana kila siku makanisani.
Mwamubona byibutse ni mu makanisa gusa ngenda nzunguruka gusa.
Ukiona nimependeza, napendezea humo humo makanisani tu.
None mwabona mberewe jewe ni ku gatuti gusa niho ndi mu kugenda.
Maana hata nyumba yangu wakati mwingine sijui hata ikoaje, sijui.
Jewe sinzamenya rimwe n'inzu yanje uko imeze n'uko isa.
Lakini furaha yangu inatimilika kwa sababu
Ariko ibyanje bikora kubera ko
najua nilipo na najua ninapokwenda.
nzahomva kandi nzaho mpaye nja,
Namjua ninayemwabudu na ninayemtumikia.
kandi nzuwo mpimbaza cyangwa se ndamya.
Nikija hapa Kampala naandika hesabu yangu.
Noneho nje hano muri Kampala ndabyandika, naje mu Burayi nkabyandika,
Nikienda Ulaya naandika hesabu yangu. Nikimaliza mwambie baba nimemaliza hapa naenda Kampala.
narangiza akabwira Imana ati Mana ndangije hano hari ahandi ngiye.
Mbingu zinaandika.
Ijuru naryo rikandika ngo ararangije aragiye.
Jifunze kila siku kutafuta hesabu yako.
Noneho buri gihe cyose uza wiga imibare yawe.
Hata kama haujaalikwa, tafuta watu wawili wa kuambia Yesu ni Bwana ili uandike hesabu.
Noneho nubwo bataragutumira wewe uje mu giterane, uze ushaka byibura abantu babiri ubabwira ngo Yesu ni umwami w'ubugingo bwawe.
Haleluya. Atukuzwe Mungu aliyekusimamisha mchungaji ukaniambia Rose twende Kampala.
Imana ihabwe icyubahiro yagukoresheje mushumba ikakubwira ngo Rose ngwino tuje Kampala.
Furaha yangu sio kuja tu Kampala,
Umunezero wanje si ukuza gusa muri Kampala,
lakini nimeamini nimekuja mahali sahihi Kampala.
ariko nzi ko neza ahantu naje Kampala ari ahantu hakwiriye.
Wacha nikupe siri, siendi popote nisipomwambia Mungu niende nisiende.
Ntabwo nzapfa kuja ahantu ntabanje kubaza Imana ese ngende cyangwa ndeke kugenda.
Mungu akiniambia usiende hata kama ulipa milioni 10 siendi.
Imana yimbwiye ngo ntugende, habe nubwo wumva amafaranga za miliyoni sinogenda.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni siri wanajua watu wa rohoni. Kwa nini mtu anaweza kuona kabisa hivi lakini asiende?
Abo mu mwuka ubwo ko barabyumva.
Haleluya.
Haleluya.
Nakwambia mchungaji aliongea simple.
Nababwiye ngo umushumba ni ukuri yabivuze yoroheje cyane.
Kama rafiki tu twende Kampala, nikamwambia haya.
Yaranyibwira gusa ngo tuje Kampala gutarama, ati sawa.
Na kuna mtu mwingine anaweza kusoma ukurasa mzima na nisiende.
Hari n'ushobora gusoma n'ibitabo byose ahaye anyigisha ambwira ngo anjane singende,
Maana mimi si mali yangu, mimi ni mali ya Bwana.
kubera ko njyewe ntabwo ni ubutunzi bwanje ahubwo ni ubutunzi bw'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu akasema siwezi kuja, lakini nikasema
Hari umuntu ushobora kuvuga ngo ntabwo yari kuza,
kuna sauti nyingi. Shetani anaongeaga na yeye. Usifikiri wewe tu ndo unaongea.
yemwe Satani nawe azavuga.
Kwani ngoja nikuulize, akisema Rose hawezi kuja, kwani yeye anahesabu za maisha yangu?
Noneho nk'umuntu uzamukubwira ngo Roza ngo ntabwo ari buze hano, uwo muntu afite imibare y'ubuzima bwanje.
Anahesabu ya siku zangu? Si ziko kwenye mikono ya Mungu.
Twese turi mu biganza by'Imana.
Mungu akitaka nije hata kwa lazima,
Imana nubwo yavuga ngo ze ibindi byose ndabireka, noneho nubwo nobyanga Imana yanshorera n'inkoni ikazana tu.
hata kwa fimbo atanileta tu. Haleluya. Lakini nimejifunza kumtii Mungu.
Ariko nigishijwe kubaha Imana.
Nimemwona mama jana, nimefurahi, yeye nilikuwa naongea naye kwenye simu tu.
Nashimye Imana kubona mama twavuganye kuri telefone.
Mungu akubariki sana.
Imana iguhe umugisha cyane.
Mchungaji, mimi nimefurahi nimekuona.
Mushumba nawe ndakwishimiye, nakubonye noneho amaso ku yandi.
Nimekuona leo nimefurahi.
Asa naje uyu munsi nibwo namubonye nishimye cyane.
Lakini nimefurahi kumuona mchungaji Mathayo.
Noneho nabonye na muchungaji Matayo.
Hey. Jamani tumpigie makofi. Nitakwambia kwa nini.
Yemwe komera Imana amashyi ku bwa Matayo.
Huyu ni mtu muhimu sana.
Uyu ni umuntu ukomeye cyane
Kwenye ulimwengu wa sifa ni mtu muhimu sana.
muri iyi si.
Kwenye ulimwengu huu wa kuabudu ni mtu muhimu sana.
Mu guhimbaza Imana ni umuntu w'agaciro cyane.
Mchungaji, si Mungu akubariki.
Mushumba Imana iguhe umugisha.
Nikikuangaliaga hata nasema hivi kweli mimi nimewahi kufanyia kitu Mungu bado?
Noneho iyo murebye aha yakora umurimo w'Imana ndavuga ngo se ukuntu naje hari icyo nakoze.
Tufundishe tu na sisi tutafata kile ambacho unatuambia fanyeni.
Ukomeze utwigishe natwe tuzagukurikiza gusa.
Tufundishe. Usiogope haya majina makubwa. Wakati mwingine tuambie hapa tunaenda hivi.
Tugatinya amazina akomeye, komeza ukorere Imana.
Ndio.
Yego.
Tuambie tu hivi.
Wewe gusa komeza utubwire.
Achana na majina makubwa YouTube, lakini unaweza kutuambia, hata kutukemea, hata kutufundisha.
Nubwo wabona amazina manini kuri za YouTube, wakomeza uvuge gusa utubwire.
Mungu akubariki sana.
Imana iguhe umugisha Matayo.
Mama, Mungu akubariki sana.
Na mama Imana iguhe umugisha cyane.
Amina.
Amen.
Sasa mimi naomba tu niimbe tu kidogo,
Yego ngiye kuririmba bukeya,
alafu nikakae, alafu mhubiri aje.
noneho nze kwicara, noneho umuvugabutumwa nawe ahitaze.
Lakini jambo moja kabla sijaimba, nataka niwaambie wana wa Mungu.
Ariko reka mbabwire irindi jambo rimwe ntararirimba. Reka mbabwire abana b'Imana.
Nilikuwa namueleza mchungaji, sio rahisi kwa mtu mweusi kama mimi.
Umushumba nariko mbimubwira, ntabwo byoroshe ku muntu wirabura nkanje.
Nikapata ofa ya kwenda Ulaya.
Ngo mbone amahirwe yo kuja mu Burayi,
Alafu nigeuke nyuma kwa ndugu zangu,
noneho ngo nsubire inyuma ku nshuti zanje,
nimwambie Mungu kuna watu wangu.
mubwire ati Mana dore abantu banje.
Angekuja hapo ungejenga hoteli, angejenga hata mahoteli, maana ni biashara, unapata faida.
Noneho yari kuza kubaka n'amahoteli hano, agakora business akabona inyungu.
Lakini ukasema Bwana, kwa ndugu zangu nahitaji wakujue wewe,
Ariko uravuga ngo Mana, inshuti zanjye nshaka ko zikumenya,
nahitaji wakujue wewe.
nshaka ko bakumenya wowe.
Nilijifunza kitu kikubwa sana.
Yemwe hari ikintu nize gikomeye cyane.
Mara nyingi sisi tukienda Ulaya tuangaliagi nyuma.
Abantu benshi iyo bagiye mu Burayi kugira ngo basure barebe ino,
Kumbe Mungu anatufanya tuende ili tuwe baraka kwa wenzetu.
noneho uzumenya ko nimba Imana igufashije kugenda,
Mungu akubariki sana mchungaji. Mungu akutende mema.
Imana ikomeze ikugirire neza.
Haleluya.
Haleluya.
Na jambo lingine la mwisho,
Irindi jambo rya nyuma
natamani kuwakumbusha kitu kimoja.
nshaka kubibutsa,
Hizi siku tatu unazoabudu hapa
iyi minsi itatu tugiye guhimbaza Imana hano, muri iyi minsi itatu
za mkutano, hizi siku tatu, mwambie, unajua Mungu hawezi kikusanyiko bure.
Imana ntabwo yaduteranya
Ana sababu wewe uwepo, anataka kusema na wewe, kufanya kitu na wewe. Katika ulimwengu wa teknolojia unavyokuwa,
mu isi ya tekinoloji uko iri.
jifunze kukuza imani yako katika Kristo.
Wige kuzamura kwizera kwawe k'ubukristo.
Huu mwaka pia unamhitaji Mungu kuliko mwaka jana.
Imana ibona ko ishaka kuyimenya kuruta umwaka washize.
Kuza imani yako kuliko mwaka jana.
Zamura kwizera kwawe bisumba umwaka washize uko wari umeze.
Shetani anafanya kazi kwenye viwango vingine,
Satani nawe kirakora imirimo mu rwego runaka.
anafanya kazi kwenye level nyingine.
Hari level Satani nayo ikoramo imirimo yayo.
Usidanganye uliokoka miaka 10 iliyopita.
Ntukabeshe abantu ngo maze imyaka 10 nkijijwe.
Shetani anafanya kazi kwenye kiwango cha juu sana.
Satani karakora imirimo mu rwego rukomeye cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Ili ushinde na kupaswa kuongeza imani yako kwa ukubwa.
Kugira ngo uneshe ugomba kuzamura kwizera kwawe muri uyu mwaka.
Inua imani yako kwa ukubwa.
Zamura kwizera kwawe mu rundi rugero kugira ngo ugere mu rwego.
Ikifika mahali kasirika. Haiwezekani. Mimi nina wivu na Mungu.
Jewe noneho mfite uburakari.
Nikiona kuna kitu kimefanyika vizuri duniani,
Iyo mbonye ikintu ab'isi bakoze cyiza, njya nibaza
najiuliza, sisi mbona hatufanyi vizuri kama wenzetu duniani?
twebwe abarokore ko tutadukora ibintu byiza nk'abariya b'isi.
Kwani Mungu wetu ni mdogo kiasi gani?
Ese Imana yacu ni ntoya?
Kwani tunamwabudu Mungu asiyeweza?
Ese duhimbaza Imana idashoboye?
Hakuna.
Oya, ndabyanze.
Nakataa. Nakuza imani yangu kwamba naweza kufanya vizuri kuliko watu wa duniani.
Zamura kwizera kwaje, kabwira Imana ngo nakora ibintu byiza biruta ibyo umwaka ushize.
Na hii ndio imeniweka miaka yote kwenye level nilionayo.
Tukazamura kwizera kwacu kw'imyaka ikomeza,
Ili ushinde unachotaka kushinda,
kugira ngo uneshe icyo ushaka kunesha.
inua kiwango cha kuamini.
Zamura urwego rwo kwizera kwawe.
Inua kuamini.
Zamura kwizera. Yes, haleluya.
Haleluya. Siku moja nilikaa kule kijijini, kwenye mkoa wa kwetu kijijini.
Umunsi umwe nariyo kure cyane mu cyaro,
Zamani kabla sijawa na umaarufu wowote.
kera ntaragira ibibazo.
Kile kijiji kina maagano na miungu.
Naho kumva aho hantu narindi bari bafitanye isezerano n'ibigirwamana, baravuga ngo uyu munsi
Wakaambiana, wakasema hivi, leo watu wanapika uchawi mpya.
abantu bafite uburozi bushasha.
Yaani wanazindua uchawi mpya.
Noneho uwo munsi bari bafite umunsi mukuru wo kuzindua uburozi busha.
Mwaka kwa mwaka.
Buri mwaka bakavuga ngo tuzanye ibindi bisha.
Umeshawahi kufikiria maombi ya namna nyingine tofauti na ulivyoomba mwaka jana?
Ese wari watekereza gusenga mu buryo butandukanye n'ubwo wasengaga umwaka ushize?
Kama wachawi wanazindua uchawi kila mwaka,
Nimba abarozi buri mwaka bagira ibindi bisha bazana, wewe wari washobora gutekereza gusenga mu rundi rwego?
mbona hujawahi kufikiria kuomba kwa namna nyingine? Uchawi wako ni maombi. Kama haujafikiria kuomba kwa namna nyingine,
Nimba utaratekereza gusenga mu rundi rwego rukomeye, iyi si izakujana
hii dunia itakubeba. Na kila siku utaona unashindwa.
kandi uzatsindwa.
Fikiria kuomba kwa namna nyingine.
Tekereza uburyo bwo gusenga mu rundi rwego.
Kama ulikuwa unamwomba Mungu mara moja, fanya maombi mara tatu hata kwa siku.
Nimba umwaka ushize warasengaga rimwe, gira gatatu uze usenga gatatu.
Kama ulikuwa na muda mwingi wa kutazama YouTube, weka muda mchache, muda mwingi mtafute Mungu.
Nimba wari ushaka uza ku ma YouTube n'ibiki, banza witonde, gira igihe cyo gushaka Imana no gusenga Imana.
Sasa hii shetani anachofanya, anakamata akili kwanza,
Igihe cyinshi Satani azafata ibitekerezo byacu,
alafu anaulisha moyo mawazo mabaya,
noneho imitima yacu ikazitekereza ibintu bibi, noneho amatwi yacu akazaguma gusa ategera ibintu bibi.
alafu na masikio yanasikia maneno mabaya, anakusahaulisha kutafuta Mungu.
Uzi ushaka Imana, gusoma ijambo no gusenga.
kusoma neno na kuomba. Hii kitu sahihi haiko. Kama mama anasema uongo, mseme ukweli.
Abamama mvuze ndabeshe?
Bora hata wamama, vijana mniambie nazungumza uongo.
Ese mwebwe abasore nibyo?
Si ndio? Si muda mwingi mko YouTube,
Ugiye kinini ntimwa muri kuri za YouTube, za Instagram, za WhatsApp.
Instagram, WhatsApp. Siku moja nikaingia kanisa moja,
Umunsi umwe hari urusengero ninjiyemo,
nikawaambia waimbe tenzi za rohoni.
ndababwira ngo turirimbe indirimbo
Haleluya.
zo mu mwuka.
Si ndio?
Yego.
Nikawaambia vijana tuimbe tenzi za rohoni.
Noneho ndababwira ngo turirimbe indirimbo zo mu mwuka.
Nasikia kuitwa na sauti yake, nikasafiwe kwa damu ya kwangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa. Lakini vijana hawajui.
Noneho nsanga iyo ndirimbo abasore bose pi ntibayizi.
Vijana wanajua nyimbo za Diamond,
Mbese abasore bazi indirimbo za Diamond,
naimba nyimbo za Zuchu,
indirimbo bazabona kuri za YouTube gusa.
nyimbo za wasanii mbalimbali kama hapa Uganda secular.
Noneho bagashaka iz'abasani ba Sekira bajya nizo bazi.
Ukiuliza msanii gani sasa hivi duniani yuko hit na hit song, wanakutajia.
Bakubwira ngo ninde musani mwiza, ngo basonge n'abandi.
Wako kanisani lakini wanawajua wa duniani.
Noneho bakaba bari mu itorero ariko baza abaririmbyi b'isi, nizo ndirimbo baza baririmba.
Kina mama, Yesu akasema, nisikilize wa mama, Yesu akasema, nawasihi
Yesu aravuga ngo ndabinginga
enyi wanawake wa Yerusalemu,
mwebwe abadamu b'i Yerusalemu, jewe ntimundirire, muririre abana banyu n'abakobwa banyu.
msinililie mimi, walilieni watoto wenu na binti zenu. Haleluya.
Amen.
Mimi wa kwangu mpaka nilitaka kupata wazimu, naangalia mwanangu hajui kuimba tenzi ya rohoni, anajua ile ya Diamond ile mpya.
Jewe uwanje nageze aho uwanje jewe tukaririmba indirimbo ntayimenya ariko akamenya iza Diamond.
Mtoto wangu mimi naimba kwaya. Sio kazi ndogo. Usiridhike wewe uko hapa unajua Mungu.
Wewe ntukishimira gusa kuri hano mu rusengero uzi Imana,
Ulifundishwa zamani ukakana wokovu mpaka leo.
warigishijwe umenya agakiza, usengera abana bawe nabo.
Ombea watoto wako. Haleluya.
Amen.
Naomba niimbe.
Reka rero ndirimbe. Yemwe dukomere iryo jambo amashi menshi.
Haleluya.
Akora. Asante.
Haya, mimi nikiimba napenda mziki mkubwa. Samani mchungaji, vyombo vikiharibika utanunua, Mungu tu atakupa.
Shaka umuziki wo hejuru shauri, urutoki wamurugumizaho rugume ruzamuke ntirumanuke.
Si ndio?
Shaka umuziki uremereye cyane. Abaza guhezagirwa muraza guhaguruka tumufashe ni munezerwe kaze.
Haleluya. Haleluya. Hapa. Haleluya. Tuongeze monitor hizi hapa. Tuongeze monitor hizi. Monitor hizi mbili. Tuongeze hapa.
Returu zizamure cyane. Yes.
Oh, wewe ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Oh Yesu ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Ufanani Yesu ndivyo ulivyo. Oh Yesu nani apinge? Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna linganishwa na wewe. Wewe peke yako ndivyo ulivyo. Oh haleluya.
Hallelujah.
Wengine wamekosa makazi Yesu, na wengine wamekosa wazazi, lakini wewe umesema Baba, ndivyo ulivyo.
Yes. Ndivyo ulivyo.
Wengine walifukuzwa nyumbani kwa sababu ya kukuamini wewe, lakini ukasema njoni kwangu. Wewe hakuna kupinga.
Ndivyo ulivyo.
Nani afanane na wewe? Nani akae kama wewe?
Yo, yo, yo.
Nani ana makovu kama yako?
Yego.
Wewe ndivyo ulivyo.
Yes.
Nani awe salama kwako?
Aha.
Nani ajaye utamtupa?
Aha.
Nani aliyekuamini ukamuacha?
Ntawe.
Baba, hakuna, hakuna kupinga. Wenye nguvu wanashindwa kusema, wenye akili wamefika mwisho, wenye elimu wamekoma kabisa.
Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Yeah.
Wewe hakuna kupinga.
Hakuna kupinga. Yes.
Hallelujah.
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 Mungu huyu ndio huyu huyu.
Iyi Mana niyo
Hey. Hata alipokosa mtu wa kumweka birikani, hata alipolala miaka 38 akakosa mtu wa kumtia birikani, alikuja Yesu akasema,
yari yarabuze umuntu wamushyira mu gisima, ahura na Yesu aravuga ngo
jitwike godoro lako uende.
ikorere uburiri bwawe wigendere.
Akamwambia, inuka nenda,
Aramubwira ati haguruka ugende,
hauna haja kuingia tena birikani.
ntabwo ufite ugomba kwinjira kandi mu gisima, kuko njewe ari nje ruzi, nije ruzi.
Mimi ni mto wa uzima, mimi ni mto wa maji yaliyo hai. Beba godoro lako uende, beba mizigo yako uende.
Twara umuzigo wawe wigendere, twara umuzigo wawe wigendere.
Yesu hana stori nyingi.
Yesu afite amakuru menshi.
Ukimwambia jambo anasema inuka tu uende, beba tu kilicho chako mama, nenda.
Mubwiye ijambo izi kubwira ngo wowe wihagurukire gusa wigendere, wowe byikorere ubyijanire wigendere.
Sina haja nijue kwenu wapi, ila jitwishe godoro uende.
Ntabwo Yesu naza ngo singomba kumenya iwawe n'ibindi.
Hai, nikimwacha Yesu niende kwa nani?
Ese nareka Yesu nkaja kwande?
Niende kwa nani?
Noja kwande?
Niende kwa nani?
Noja kwande?
Haleluya.
Haleluya.
Niliokolewa kama yule mwanamke Rahabu, kahaba.
Nanje nakijwe nk'uriya mugore Rahabu,
Hakustahili kuwa Mwisraeli,
kandi ndari Umwisiraheli, ariko
lakini kwa jambo moja tu alilofurahisha moyo wa Mungu, la kuwaficha wapelelezi wasiuawe, Mungu akamkumbuka.
kubw'ijambo rimwe, kubera ko yaneshereje umutima w'Imana no guhisha abatasi, Imana iramwibuka.
Kwa sauti hii tu nitamwimbia Mungu na mimi ili anikumbuke katika ufalme wake, asiniache.
Kubwira ijwi ryonyine nzakomeza kuririmbira Imana, Imana inyibuke mu bwami bwa Imana ntikandeke.
Haleluya.
Haleluya, haleluya,
Haleluya. Sema achia. Na unajua, anipe leso yako.
haleluya. Achia kweli.
Lete. Asante. Sikiliza.
Nimwumve
Wakati tunasema achia, hebu uinuke.
iyo tuvuga ngo achia,
Hebu uinuke. Wale watu wa praise wanaopiga vyombo, naomba ushike vyombo hapa.
bajya abantu bahimbaza, bavuza, bacuranga, nimutambuke mwihute cyane, nimuze muhagarare hera mbereke.
Naomba ushike vyombo. Natamani kuwa naimba wimbo ile achia.
Shaka ko turimbira indirimbo ya achia,
Kila chombo kinamkemea shetani.
noneho n'icuma cyose kiri hano kigakemeye Satani.
Kila chombo kinamkemea shetani.
Ibintu birakomeye, ikintu cyose kirukana Satani.
Kinanda kiseme achia kwa nguvu.
Tugiye kuvuga ngo achia, tubivuge n'imbaraga.
Gita liseme achia kwa nguvu.
Tugiye kuvuga ngo achia n'imbaraga,
Drums ziongee achia kwa nguvu.
na drum na yo ivuge ngo achia, ibivuge n'imbaraga.
Haleluya.
Rekura.
Nitaimba nikimaanisha.
Yes.
Mko tayari?
Uraririmba.
Tumekuvumilia kwa muda mrefu, matufanya adui sisi na baba yetu. Tumekuwa wajinga sijue haki zetu. Saa imefika lazima utoke kwetu.
Batutoka kwetu
Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu.
tumeshatambua haki zetu.
Sasa usitake, lazima uachie. Tumechoka. Twende. Achia. Kama leo achia. Sikia, ngoja. Achia. Niongezee hii maiki yangu. Sikiliza.
Shauri umwongereze microphone.
Siku ya kwanza.
Umunsi wa mbere,
Mimi naamini ndio wiki la kwanza la mwaka.
uyu ni umunsi wa mbere dutangiye uyu mwaka.
Sikia. Nataka nikwambie jambo moja.
Reka mbabwire ijambo rimwe.
Soma kitabu cha Esther.
Musome muri Esther
Pale tu sura ya 3 mstari wa 7.
igice cya 3 umurongo wa 7.
Alafu nitakwambia kwa nini nilitengeneza wimbo wa achia.
Mutekere naho ni ho nakuye indirimbo yaciya.
Ndio ujue mwezi wa kwanza shetani anaongea nini kuhusu wewe.
Mwumve icyo Satani azavuga kuri wewe
Huu mwezi unaoishi wa kwanza
uyu mwaka wa uyu kwezi kwa mbere.
ambao ulipo crossover ukarukaruka ukasema tumeshinda,
Yes, tuzanesha.
Nani anaweza kusoma Esta sura ya 3 mstari wa 7?
Ninde wasoma Esita igice cya 3 umurongo wa 7?
Naomba mpe maiki aseme. Na usome kwa Kiswahili au Kinyarwanda au Kiganda au Kiingereza. Nataka waelewe ninachotaka kusema. Kwa nini tunasema shetani achia?
Sura ya 3 mstari wa 7.
Yeah. Yeah.
Basi
Sikia.
mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Wakapiga kura kama wanafanya uchaguzi wa mambo.
mbele yake Hamani,
Hamani yule adui wa Esther.
siku kwa siku
Siku kwa siku, mwezi wa ngapi?
na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari.
Unisikie? Ehe. Ndio. Ndio.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja
Kuna taifa moja, kuna kabila moja, kuna walokole pale
waliotawanyika
waliokataa kufanya 1 2 3
na kukaa mahali mahali
na kukaa kwenye makanisa yao hapa na pale na pale na Gosheni wapo.
katikati ya mataifa walioko katika majimbo yoyote ya ufalme wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa,
Ehe. Asante. Sheria zenu walokole zimefarakana na sheria za wenye dhambi, na sheria za wachawi, na sheria za mashetani. Sheria zenu ninyi ziko tofauti.
wala hawazishiki amri za mfalme.
Hamshiki amri za desturi za yule baba wa uovu.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Kwa hiyo shetani anasema, Mungu, nyie wenzangu mapepo, majini, mashetani wenzangu, haipaswi kuacha walokole wapige hatua.
Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe.
Sasa hapo hapo mwisho.
Okay.
Unaona shetani anachoongea mwezi wa kwanza,
Murumva icyo Satani abaye kuvuga muri uku kwezi kwa mbere, bakagira amatora.
wanapiga kura. Saizi wako kanisani kule wanapiga kura, anasema si unaona wanaimba mapambio?
Hari n'ababa babivuga no mu ikanisa, tubabona bariya ko bavuza induru.
Si unaona wanapiga makelele ya magitaa yao? Andika, andika nakala, ipeleke kwenye maeneo yote yote,
Andika, andika, andika n'ikaramu unjane ku maeneo yose, mu bice byose.
alafu itiwe muhuri kwamba watu hawa walokole wauawe, watu hawa walokole wasifanikiwe,
Rero bisayiningwe kwaba barokore ntibakagirirwe neza.
watu hawa wanaomcha Mungu wasimtafute Mungu tena,
Aba bantu batinya Imana ntibakongere gushaka Imana, ntibagasenge.
wasiombe. Sema achia.
Aciye mubivuge ngo aciya.
Achia.
Wakati wewe unafanya sherehe ya mwaka mpya unakula ubwabwa, unakula wali.
Iyo ukoze umwaka mushya ugakora umunsi mukuru uhaye urya umuceri n'ibindi mu rugo,
Ulimwengu wa giza wenyewe unatengeneza mashitaka.
isi y'umwijima nawe uba uhaye utegura ibirego.
Ndio maana nasema kama unaomba, omba kuliko ambavyo umewahi kuomba.
Niyo mpamvu nabwiye ngo uyu mwaka muze musenga kurusha uko mwasenze undi mwaka.
Haleluya.
Yes.
Achia watoto wetu.
Muze musubiza namwe gutyo.
Haleluya. Asante.
Mwumve,
Wakati naimba wimbo niliimba nikiwa nimekasirika rohoni. Unajua kukasirika rohoni?
nari naririmbye nababaye cyane, ndavuga nti
Nilisema kama haufanyi kitu chochote kwa nguvu, kwa kukemea,
nudakora ikintu cyose mu ushizemo imbaraga, Satani ntabwo yakureka.
shetani hawezi kuachia. Achia familia zetu.
Aciya.
Shika leso yako namna hii.
Yes, zamura ukuboko kwawe ushyira hejuru agatambara kawe.
Kama huna kitambaa, shika hata mkono wako.
Nimba udafite igitambara ushyira ikote hejuru, tugiye kuvuga ngo aciya.
Inua mkono wako.
Mutegere tujane twese hamwe.
Yes.
Achia familia zetu.
Aciya.
Hatufanyi kitu kama propaganda, tunafanya kwa imani kwamba katika ulimwengu wa roho imekuwa. Tukisema Huwa anaachiaga. Unajua shetani
Nimuzoza tuvuga ngo achia nawe uzi ubikora.
ni vile umuoni kwa macho. Ukisema achia, anaachiaga, anaogopa. Maana neno la Mungu lina nguvu.
Ijambo ry'Imana rifite imbaraga, mbabwije ukuri.
Nakwambia ukweli. Nimekwambia kuza imani yako kwa kila utakachokiona.
Nababwira ngo muze muzamura kwizera kwanyu buri gihe.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati wao anaandika mashitaka, wewe unasema achia, unanyang'anya.
Igihe Satani warandika ibirego, wowe uzuvuga gusa ngo achia, rekura.
Tunakamata, tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunafukuza, tunateka mateka, tunatawala, lazima tunashinda.
Yego.
Achia, achia watoto wetu, achia familia zetu, achia nyumba zetu, achia watoto wetu, achia baraka zetu, achia kanisa la Mungu, achia na wachungaji, achia na maisha yetu. Haleluya.
Kala.
Ni saa ya kukombolewa, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kukombolewa, ni saa ya kufanikiwa. Yaliyochukuliwa na wageni lazima yarudishwe. Yaliyoshikiliwa na shetani lazima tunyang'anye. Yaliyoshikiliwa na wageni lazima yarudishwe. Yaliyoshikiliwa na shetani lazima tunyang'anye. Tunasema achia. Kama leo iko, achia. Achia familia zetu, achia. Achia na nyumba zetu, achia. Achia na wachungaji.
Achia.
Soko.
Kala.
Tumaini letu ni moja.
Umva ibyiringiro byacu ni bimwe.
Watashindana, hawatashinda.
Bazoduhangana ariko bazotsindwa.
Watashindana, hawatashinda.
Bazohangana ntabwo bazotsinda. Yes.
Shida yako wakikwambia utaona we mama wewe,
Ikibazo cyawe bati wowe wa mugore we wewe
unapiga magoti unasema Baba, muone yule ameniambia utaona.
wowe gusuza usega upfukame uvuge ngo Mana reba uriya wambwiye ngo nzabona.
Sikiliza, sisi Biblia inasema njooni muone, njooni muone matendo makuu ya Mungu.
Umva, ntabwo ari jewe uvuze. Muze murebe, muze murebe imirimo ikomeye y'Imana.
Hayo tutaona,
Uyu munsi murabibona.
lakini hatuoni kwao, hawana cha kutuonyesha, ila Mungu wetu anayo ya kutuonyesha.
Ntabwo dupfa kubona gusa, ntabyo bazotwereka. Imana niyo ifite ibyo itwereka.
Achia familia zetu.
Racitse.
Haleluya. Anakuja mtu
Haza umuntu
unamwangalia yuko mjinga mjinga, anakuambia utaona
ukabona n'umuntu mupfapfa, ukamubwira ngo uzabona kariya kazi ntabwo uzakomeza kugakora.
kama ile kazi utaendelea nayo. Utaendelea nayo.
Uzakomeza gukora.
Anasema mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Baba.
Akavuga ngo aha ibyo dufite byose ni ubutunzi bw'Imana.
Kuanzia ile kazi ofisini ni mali ya Baba.
Kariya kazi ni ubutunzi bw'Imana.
Yawe masomo namba 1 ni mali ya Baba.
Amasomo ni imari y'Imana, ni ubutunzi bw'Imana.
Kwa hiyo nitamiliki, nitatawala, nitamiliki, nitatawala, nitamiliki, nitatawala, nitamiliki.
Nzatsinda, nzanesha kandi nzongera neshe, nzongera neshe kandi ntware.
Hivi akiwa na ujasiri wa kukwambia utaona, mbona huna ujasiri wa kumwambia nitayaona matendo makuu ya Mungu?
Eheme. Umuntu afite ubutwari bwo kubwira nawe uzamubwira ngo uzabona imirimo ikomeye y'Imana.
Ipo. Natamani Mungu akusaidie.
Ndashaka ngo Imana igufashe.
Sijui nifanye nini.
Siko ndabura uko mbibabwira ngo mubyumve.
Akuongeze, yani akupe ile imani iliyoko ndani yangu juu ya yeye. Haleluya.
Haleluya.
Wewe mama, tangu umezaliwa mpaka umekuwa mtu mzima mzee.
Wa mugore we kuva uvutse kugeza ubu nyine umaze kuba umuntu mukuru,
Alafu anakuja kijana na miaka 35.
hakaza umuhungu w'imyaka 35 akabura ati wa mugore ntunkinishe, tuzakwereka.
Anakuambia, we mama usituchezee wewe. Tutakuonyesha. Atakuonyesha nini? We na yeye nani alimzaa mwenzie?
Azakwereka iki? Wewe nawe ninde wabyaye uwundi? Niko azokwereka.
Sasa atakuonyesha nini?
Azokwereka iki?
Mwambie natamka kama mama.
Uzamubwira ngo ndatuye nk'umumama
Kama nilivyopewa na Bwana, mimi ni mama.
uko nahawe n'Imana njawe umumama.
Kila aliyeko duniani ametoka kwa mama.
Umuntu wese uri mu isi yavuye mu nda y'umugore.
Sikio alivuki kichwa. Una cha kunionyesha.
Ugutwi ntabwo kuruta umutwe.
Haleluya. Natamani wa mama ndio wangekuwa na ujasiri. Vijana wakija kija hivyo mnawafundisha hata kwa neno la Mungu.
Gerard nanyakire nawe re.
Mnawaambia. Na ukitaka kushinda vita,
Ndashaka mugwane intambara.
Usilie mbele ya adui yako.
Nturire imbere y'umwansi wawe.
Adui anangoja machozi tu.
Umwansi ntiyazana amarira gusa.
Lakini maneno ya Mungu katika Ufunuo yanatuambia
Ariko amajambo y'Imana ukuntu avuga mu munezero uku,
sisi tunao ujasiri ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia vyema.
twebwe dufise ubushizi bw'amanga iyo dusabye ikintu hamwe n'ubugombe bw'Imana, wewe atatwumva neza.
Haleluya.
Haleluya.
Tumekuvumilia kwa muda mrefu, hatufanya watu sisi na baba yetu, tumekuwa wajinga sijui haki zetu, Saa imefika lazima utoke kwetu, Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue
Tujue haki zetu. Sasa usipende lazima uachie. Tumechoka.
Achia, achia baraka zetu, achia mafanikio, achia na kazi zetu.
Achia. Achia. Achia.
Haleluya. Uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale
Akili zangu.
Haleluya.
Bwana niongoze.
Unifundishe
Roho yangu.
Baba, sikizeni
Kizazi changu. Mungu anaishi.
Uniondolee
Majivuno, komesha kiburi,
utawale
akili zangu. Bwana niongoze.
Uifundishe
Roho yangu habari za mbingu.
Sikizeni
Kizazi changu. Mungu anaishi.
Tete. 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 Tete.
Nipe moyo wa nyama, moyo unatulia na unyenyekevu. Mimi si kitu kwako, ni mdudu tu. Mimi ni kama nani? Uniinue, unifinyange Bwana, kama upendavyo. Unifundishe Bwana kama upendavyo. Swi, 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 swi. Sikia kinanda. Swi, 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 swi. Inuka kinubi. Swi, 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 swi. Sikia kinanda. Swi, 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 swi. Inuka kinubi. Inuka zumari. Imba kwa sauti. Inuka zumari. Imba kwa sauti. Oh, oh, oh. Na utukuzwe Mungu. Yeah, yeah, yeah. Jehova Adonai. El Gibor Shalom. Mungu unaitika. El Gibor Shalom. Mungu unaitika. El Gibor Shalom. Hey. Mungu anaitika. El Gibor Shalom. Mungu anaitika.
Haleluya. Wanahitaji.
Achia Uganda yetu.
Achia.
Achia na kule Kenya.
Achia.
So achia vijana wetu.
Achia.
Hallelujah.
Amen.
Jamani, mateso haya mpaka lini? Mama, ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, urithi wetu wenyewe tumekuwa waomba, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, lazima uachie. 1 2 3. Achia, achia kwa jina la Yesu.
Achia.
Achia watoto wetu.
Achia.
Achia nyumba zetu.
Achia.
Achia familia zetu.
Achia.
Hey. Hallelujah. Tumekuvumilia kwa muda mrefu, umetufanya adui sisi na baba yetu. Tumekuwa wajinga, sijue haki zetu. Saa imefika, lazima utoke kwetu. Sasa tunasema
Tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende, lazima uachie. Tumechoka. Achia.
Achia kina mama.
Achia.
Achia na nyumba zao.
Achia.
Achia watoto wote.
Achia.
Achia na familia.
Achia.
Achia na wasomi.
Achia.
Achia wafanyakazi.
Achia.
Achia na watoto.
Achia.
Achia na kanisa.
Achia.
Achia na kila kitu.
Achia.
Achia na mali zetu.
Achia. Achia.
Hey! Twende tu. Wote kinanda. Wote. Wewe. Tukiimba hii tunataka ile ya kule nyumbani. Tunaelewana? Sawa sawa. Urimana mana.
Urimana mana.
Oh, urimana mana. Amaboko yawe hejuru twese. Twende. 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 Ay, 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 ay. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini usivuke salama?
Kubera ko udafise impamvu.
Na kuimba kote huku, na kuruka kote huku, na kushangilia kote huku.
No kuririmba no kuririmba No guhimbaza uko.
Shetani anapataje nafasi kwako?
None shetani nta kibanza afise ngaho iwawe.
Mimi nawauliza, shetani anapataje nafasi?
None shetani yoronka ikibanza gute iwawe?
Tumefuta ile memory yote ya kipepo.
Twarapfutse ya memari y'igipepo yose mu izina rya Yesu.
Akili zetu zimelishwa sifa za Mungu.
None ubwenge bwacu butabujya inka z'Imana.
Hata sasa tukikwambia nenda nyumbani,
Amashimwe y'Imana. Ninde kubwira amajambo nkaya?
unabaki urimana ya mahoro mpaka mlangoni.
Uri Mungu ko Mungu nyamu ko Mungu.
Unabaki hapa.
Ugasigara kuri ibyo.
Urimana nyamana, Urimana nyamana, Urimana nyamana, Urimana nyamana.
1, 2, 3, 4, 5. Hallelujah. Asante.
Ah, murakoze.
Kesho wacha tuache msemaji aseme.
Ejo Reka tusige uvuga avuge.
Amina baba.
Urakoze data.
Amina.
Amen.
Mchungaji Mate.
Uendeleshe kale kidogo, minuta kama 3, umpokee mtumishi.
Yani abandanye gatonya nk'iminota 3.
Tulikuwa hapa. Uri Mana ya mahoro,
Uri Mana y'amahoro,
uri Mana ye mwijuru,
Uri Mana yo mw'ijuru,
uri Mana ya mana we, uri Mana ya mana we,
Uri Mana nyamana, Nyamana,
uri Mana ya mana we,
Uri Mana nyamana,
uri Mana ya mana we, wa Burundi uri Mana ya mana we, Wanyarwanda Imana ya mana ye, Aya uri Mana ya mana, Hey, wena uri Mana ya mana we, Ate, uri Mana ya mana, Akalulu, akalulu, vigelegele, vigelegele.
Uri Mana nyamana, Uri Mana nyamana, Mana nyamana, Uri Mana Uri Mana Uri Mana nyamana.
Hey, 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 hey. Baba! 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 Yesu! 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 Yesu!